Mkurugenzi wa Bandari ya Dar es Salaam Mrisho Selemani Mrisho ameipongeza kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT Construction Company Limited kwa kuendelea kufanya kazi kwa ubora na weledi wa hali ya juu, kwani kufanya hivyo ni kukuza imani kwa wateja wa kampuni na shirika kote nchini Tanzania. Mrisho ametoa pongezi hizo Septemba 23, 2022 katika makabidhiano ya jengo la Chama cha Ushirika wa Akiba na Mikopo cha wafanyakazi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania alimaarufu kama Bandarini SACCOS Limited lililojengwa na SUMAJKT wilaya Temeke jijini Dar es Salaam.
Tumekuja kukabidhiana jengo. Mimi kama mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam nimekuja kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari. Lakini pamoja na yote tumetembelea jengo, tumeliona jengo zuri imara. Tunamshukuru mkandarasi SUMAJKT, amefanya kazi nzuri, kazi bora. Kwa hiyo tunawapongeza SUMAJKT, lakini zaidi tunawapongeza Bandarini SACCOS kwa kuasisi huu mradi. Wameona ni muhimu kwao kuanzisha ofisi, kuwa na jengo lao, na hiyo pia nawapongeza, huko ndio kukua, na kuwa na ofisi kama hizi kutawaongezea imani wanachama wao, na rai yangu kwao ni kwamba waendelee kuwahamasisha wafanyakazi wa bandari wajiunge sasa na Bandarini SACCOS, itawasaidia sana. Kwa ujumla mimi nawashukuru kwa kunialika kuja kuona haya makabidhiano ya jengo, na zaidi niwatie moyo watu wa SUMAJKT waendelee kufanya kazi nzuri, wataendelea kupata biashara katika sekta hiyo ya ujenzi na kuendelea kupata kazi sio tu za ujenzi wa ofisi kama hii, lakini hata miradi mingine mikubwa mikubwa ya ujenzi.
Pia Mrisho Selemani amesema kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT imekuwa ikishirikiana vyema katika kazi nyingi na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari katika maeneo mbalimbali.
Kwa nini tumechagua SUMAJKT? Ni Bandarini SACCOS, lakini mimi bahati nzuri SUMAJKT nawafahamu, wameshafanya kazi na mamlaka ya usimamizi wa bandari kwenye miradi kadhaa, ikiwemo mradi wa Kwala. Moja advantage ya kufanya kazi na Suma, wao ni serikali, hilo la kwanza. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuwabana. Lakini la pili ni kwamba kazi zao zinafahamika. Tuchukulie mfano tu, Ikulu ya Chamwino wapo pale wanafanya kazi nzuri, lakini yapo majengo mengi sana ya serikali wamefanya SUMAJKT. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu utaenda kwao, ni rahisi kuzungumza lugha moja kama taasisi za serikali.
Akizungumza mara baada ya makabidhiano hayo, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ujenzi Mhandisi Morgan Nyonyi amesema kukamilika kwa jengo hilo ni fursa kwa mashirika, taasisi za serikali na binafsi kutumia kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT Construction Company Limited, ambapo amesema makabidhiano hayo yanaenda sambamba na ofa maalum ya ulinzi wa mwezi mmoja.
Leo kama mlivyoona tumekabidhi jengo la ofisi la Bandarini SACCOS ambayo ilitukabidhi ujenzi wa mradi huu kwa muda wa kipindi cha miezi 5 na tumelitekeleza kama ilivyokuwa matakwa ya mshitiri, limekamilika katika ubora na katika viwango vinavyostahili. Jengo hili ni moja ya vielelezo vya aina au mtindo wa ujenzi wa kutumia design and build. Tumelifanya katika mtindo wa design and build ambapo wenzetu wa SUMAJKT Consultants Bureau Company Limited ndio waliofanya design, ambayo ni kampuni ya ndani ya SUMAJKT, na sisi SUMAJKT Construction Company Limited tumetekeleza katika hatua ya ujenzi kama wakandarasi. Na manufaa ya kutumia design and build mojawapo ni swala la muda, linaokoa muda, ule muda wa kufanya design na wakati huo kuendelea na ujenzi vinafanyika wakati mmoja. Pili, vile vile linatoa value for money kwa mshitiri, kwamba anaona kwamba pesa yake imetumika vile inavyostahiki kutokana na mtindo wenyewe wa design and build unavyokuwa unavyotaka. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa taasisi zingine kuendelea kuitumia SUMAJKT hususan katika hii design and build. Tunao wataalamu wa kutosha, wataalamu wa usanifu majengo na vile wataalamu vile wa ujenzi. Baada ya kukabidhi leo, tuna kipindi cha uangalizi cha mwaka mmoja, yani defect liability Period. Lakini kwa kuwa leo ndo tumekabidhi, sisi kama SUMA JKT Construction Company Limited tumetoa ofa ya mwezi mmoja, walinzi wetu wataendelea kuwa wanalinda jengo hili ndani ya muda wa mwezi mmoja, na walinzi watakaotumika ni wa SUMA JKT Guard ambao tumewapa hii contract ya muda wa mwezi mmoja, lakini vile vile tumejaribu kuongea na mshitiri kuona uwezekano wa yeye mshitiri kuingia contract na SUMA JKT Guard ili waweze walinzi wa kampuni yetu ya SUMA JKT waendelee kutumika katika ulinzi wa jengo hili.
Aidha, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ushauri elekezi ya SUMA JKT, Tendwa Mauna, amesema kampuni hiyo inatekeleza majukumu yake kutokana na matakwa ya mteja kuzingatia ubora na kukamilisha kazi kwa wakati.
Mradi huu tulitumia mfumo wa design and build ambao mkandarasi ambao ni SUMA JKT Construction na SUMA JKT Consultants ambao ni kampuni tunaisimamia ndio tulikuwa washauri. Kimsingi tulichokifanya ni kutekeleza hamu au matakwa ya mshitiri ambaye ni Bandarini SACCOS. Yeye alitaka jengo la chini, lakini vile vile alitaka jengo ambalo litatoa huduma za kibenki. Kwa hiyo tulizingatia mambo yote ya kibenki katika design hii, lakini pia alitaka muonekano jengo lao liwe la kisasa zaidi, ambao kama mnavyoona ni approach ambayo imetumika ni ile ya contemporary design ambayo ina feature bati. Kwa hiyo utaona hata mazingira yanayozunguka hapa ni karibu hakuna jengo kama hili. Kwa hiyo jengo la kisasa zaidi na limekidhi mahitaji yote ya kibenki, lakini pia limekidhi matakwa yote ya mshitiri na ile hamu yake imeweza kutimia. Faida kubwa ambayo naweza kusema kwa kutumia taasisi hii ya kampuni hii ya ushauri elekezi ya SUMA JKT ni kwamba moja ya vigezo vyetu, kwanza tunazingatia ubora. Kwa hiyo tunashauri mradi katika ubora, lakini pia tunashauri tukizingatia muda, lakini pia bajeti ya mkandarasi, bajeti ya mshitiri, lakini pia thamani ya fedha.
SUMA kama SUMA ni watu ambao wameweza kutuvumilia, kutuelekeza, kutufundisha taratibu za miradi zinavyokuwa mpaka hii leo wanatukabidhi jengo letu na kutupa ofa ya ulinzi kwa kipindi cha mwezi mmoja tukiwa tunajipanga kuweza kusimama wenyewe. Tunasema asante SUMA JKT, mmeonesha kweli nyinyi ni taasisi ya serikali, taasisi ya kijeshi, mmetuonesha kwa mfano.
Hata hivyo, Godfrey Rweumbiza ambaye ni meneja Bandarini SACCOS amesema kuna haja kampuni zingine kuiga mfano wa SUMA JKT katika kutimiza uhalisia wa kazi.
Jengo hili linaenda kusaidia hiki chama kuweza kutoa huduma nyingi bora kwa wanachama kwa sababu linatoa huduma zote za kibenki. Kipekee ni washukuru SUMA JKT kutokana na kampuni yao ya ujenzi pamoja na wataalamu wao wa washauri ambao wamewezesha mradi huu kwa kiasi kikubwa kuweza kujenga jengo kama ambavyo tulikabidhi mahitaji.
Unaloliona hapa ni jengo jipya na la kisasa kabisa ambalo limejengwa na kampuni ya ujenzi ya SUMA JKT Construction Company Limited, ambapo leo hii limekabidhiwa rasmi kwa chama cha akiba na mikopo cha Bandari SACCOS, ambapo jengo hili litatumika kwa matumizi ya kiofisi kwa upande wa Bandari SACCOS. Viongozi mbalimbali wa Bandari SACCOS Limited wameridhishwa na ubora wa jengo hili ambalo linavutia, ambalo limejengwa na SUMA JKT. Nikwambie tu SUMA JKT haijawahi kushindwa kitu. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kutufuatilia kupitia SUMA JKT TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Nyuma ya kamera ni Florian Rutaiwa, bila kumsahau mhariri na mtayarishaji wa vipindi Veronica Mushi. Asante na kwaheri.
Vizuri kwenye kila sekta, tuna makampuni tena ya uhakika.